Utani pembeni, nafikiri tuzo zimeenda vizuri kwa sehemu kubwa. Unajua watu wa mpira tunajua, tunaangalia ligi na tunafuatilia kwa sehemu kubwa ligi ya NBC, lakini pia mashindano ya Azam. Tulikuwa tunafuatilia, tunaona numbers, na kwa asilimia zaidi ya 90 kitu ambacho tulikuwa tunakiona ilikuwa ikitajwa tuzo, kwa sababu ya ufuatiliaji wetu, unajua hapa kati ya fulani na fulani na fulani, fulani atapata tuzo, na kwa asilimia karibu 90 imekwenda hivyo. So tumekuwa na usiku mzuri na niwapongeze TFF chini ya rais wake Wallace Karia kwa shughuli hii iliyofana sana.
Okay, kwa namna ambavyo tuzo zilikuwa zikitajwa, tuzo kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa ni MVP, lakini pia tuzo ya wafungaji bora, na tumeona pale wamepewa wote wawili, Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza. Kitu gani ambacho ulikuwa hauafikiani nacho, labda pia umeafikiana nacho katika tuzo hizi, especially za wafungaji bora, kwa sababu kulikuwa kuna
Ya MVP ilikuwa inastahili. Mayele amekuwa na msimu mzuri sana, ameifikisha Yanga kwenye fainali ya kombe la shirikisho, na shughuli yake hakuna mtu yoyote ambaye ni mpenda mpira kweli anaweza kuibishia. Big up kwake. Na huku kwenye ligi magoli kweli yamelingana, na shida iliyokuja ni kwamba kanuni zipo kumbe zimeandikwa, lakini hakuna ambaye alizisema awali. Kwa hivyo huwezi si tukaanza kucheza tumefika mwisho afu ndo unatuambia kanuni zinasema hivi, wakati sio mchezaji, sio viongozi wa shirikisho, sio viongozi wa timu ambaye alikuwa anafahamu hiyo. Kwa hivyo nafikiri uamuzi wa kuwapa zawadi wote ulikuwa wa busara ili kupunguza maneno, kupunguza minunguniko na manunguniko ya aina yote ambayo yangeweza kutokea. Alafu kanuni zitawekwa wazi from now on, itakuwa inafahamika watu wakifungana magoli nini kitaangaliwa tena, na hivyo pia vikifungana nini kitaangaliwa tena na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwape hongera wote kwa sababu magoli 17 kwenye ligi hii ilivyomtiti sio mchezo na yenyewe, na wote wanastahili hii zawadi.